Haya ni maisha halisi ya mwanadada aitwa Emelda. Emelda anasema, nimeshindwa kumaliza chuo, lakini sijashindwa maisha yangu ya kawaida. Bado yanaendelea kama kawaida. Mpenzi msikilizaji na mfuatiliaji wa Simulizi na ACKOSTORY, popote pale ulipo, nikukaribishe tena kwa mara nyingine katika simulizi yetu hii iitwayo Emelda, ikiwa ni sehemu ya tatu. Kama bado hujasubscribe channel yetu ya YouTube, ni kuombe ufanye hivyo ili uweze kujipatia miendelezo ya simulizi zetu nyingine kwa ukaribu kabisa. Pia wale wa TikTok, Instagram, Facebook na Twitter hatujawaacha, tuko pamoja. Nambari za mtunzi wetu ikiwa ni 0710144374. Karibu tuendelee pale tulipoishia bila kupoteza muda, bila kupoteza wakati. Emelda anasema maisha yangu yaliendelea kuwa mazuri kadri siku zilivyozidi kwenda. Nikiwa kwenye mazingira mengine ya tofauti, maisha yangu mengine yalizidi kuendelea. Nilijiona kama malaika mbele ya yule kaka. Sikuamini kama nitakuja kupata mume mwenye upendo kwangu kama yule. Mume anayejali, mume aliyeniweka mbele kwenye kila kitu kwenye maisha yake. Hata yale niliyoyapitia sikutamani tena kuyakumbuka. Japo sio rahisi kusahau yale uliyopitia, lakini nilijitahidi. Nilipata mtu aliyejali, mtu aliye na upendo mkubwa sana kiasi kwamba kuweza kuyafunika yale yote niliyoweza kuyapitia. Nipo kwenye maisha mengine sasa, lakini bado nilikuwa natamani kuonana hata na wale rafiki zangu niliokuwa nao. Kuna muda nilikuwa nawakumbuka sana. Japo ikitokea nimerudisha ukaribu nao ingekuwa ngumu, lakini nilitamani kufanya hivyo. Nilishapoteza namba zao, lakini nilichokuwa nakumbuka ni akaunti zao za TikTok. Niliona isiwe tabu. Nilichukua simu yangu na nikaangalia kwenye zile akaunti zao. Nilitembelea na kukuta bado kuna video zikiwa zimepostiwa ambazo tulikuwa tuko pamoja na zingine nyingi walizoposti wao kipindi wanaendelea na masomo. Hii iliniumiza sana kwa sababu wao bado wanaendelea kusoma, alafu na mimi niko mtaani wakati huo. Nilimtumia rafiki yangu ujumbe. Nilimtext Nono. Baada ya kumtumia ujumbe ule kwenye akaunti yake ya TikTok, niliweka simu yangu na kuendelea na mambo mengine. Kama unavyojua ndugu msikilizaji, nilikuwa tayari nimeshakuwa mke wa mtu. Majukumu ya kufanya yalikuwa mengi, vitu vya kuvifanya ndani ya nyumba yangu vilikuwa vya kutosha. Nilijikuta nasahau hata kama kuna mtu nilimtumia SMS. Baada ya muda mrefu kupita, mume wangu alirudi kazini. Pole mume wangu, najua umechoka sana, lakini nimekuandalia maji ya kuoga. Baada ya hapo utakula upumzike. Baada ya kumaliza kila kitu kumwandalia mume wangu, nilichukua simu yangu ili niweze kutazama kinachojiri mtandaoni. Nilipowasha data nilipokea notification kutoka TikTok kwamba kuna mtu amenitumia ujumbe. Nilifungua. Niliwahi haraka sana kwenda kutizama ni nani aliyenitafuta. Alikuwa ni rafiki yangu kipenzi Nono, rafiki niliyempenda sana. Jamani Nono, mambo mpenzi, uko poa? Diana hajambo? Maswali yote haya nilimuuliza kwa mfululizo bila kujali kwamba anajibu au la. Baada ya hapo nilitype namba yangu ili akiona ujumbe aweze kunipigia. Muda mchache baadaye niliona namba ngeni ikiingia kwenye simu yangu. Nilijua moja kwa moja atakuwa ni rafiki yangu Nono. Niliwahi kushika simu yangu na kuipokea. Hello Emelda, nimekumisi jamani. Kweli ilikuwa ni sauti ya rafiki yangu Nono. Nimekumisi mno Nono. Uko wapi sasa hivi? Niwe wapi shoga yangu? Nimepanga tu hapa karibu na chuoni. Tupo tunaendelea na masomo, ni mwaka wa mwisho sasa. Nilishangaa sana kuona kumbe ndio ulikuwa mwaka wa mwisho wa masomo yetu. Lakini mimi isivyo bahati sikuwa chuoni. Moyo uliniuma sana. Moyo wangu uliumia kuona wenzangu wanasoma, lakini mimi nilishindwa kuendelea na masomo. Japo nilipata bahati ya kuolewa na mwanaume mwenye pesa, ambayo ilikuwa ni moja ya ndoto yangu kuja kuolewa na mwanaume mwenye pesa, lakini mimi sikuweza kutimiza malengo yangu binafsi. Emelda, kama bado una maumivu moyoni? Amna, natamani sana kama na mimi ningekuwa chuoni wakati huu. Najiona kama nimefeli pakubwa sana kwenye maisha yangu. Haujui tu Emelda, sisi wenyewe tulioko huku tunateseka. Tunatamani hata maisha yetu yangekuwa kama yako, lakini tu tunashindwa cha kufanya. Masomo ni magumu, Masomo yametubana, tunahangaika mpaka tunakosa hata muda. Lakini rafiki yangu hongera sana. Hongereni sana. Mtapata tu maisha mazuri wala hata msijali. Baada ya kuzungumza vile, tukaanza stori za hapa na pale na umbea mwingine kama ilivyo kawaida yetu. Pia nilifanikiwa kuongea na Diana. Nilifurahi sana kuona ile siku marafiki zangu wanaendelea vizuri. Lakini kitu ambacho kilinirudisha nyuma kwenye ile siku na kufuta tabasamu langu ni baada ya Diana kutaja jina la Baraka kwenye masikio yangu. Ghafla ukimya ulitawala. Rafiki zangu Nono na Diana wakajua kwamba mtandao unasumbua, lakini haikuwa hivyo. Niliamua kukaa kwa muda, niliamua kunyamaza. Sikutamani kusikia jina la Baraka hata kidogo. Nilikuwa namchukia huyu kaka visivyo kawaida. Diana, niliita baada ya kuona wanasumbuka kuniita. Abe besti yangu, mbona kimya? Sitamani kusikia jina la Baraka. Sitamani kabisa. Namchukia kupita kawaida. Nono na Diana walinicheka sana baada ya mimi kusema vile. Tunajua tu umeolewa, lakini kwa Emelda tunayemjua sisi, Baraka bado yupo moyoni mwako. Labda tu nikwambie, Baraka sasa hivi anafanya kazi BOT na ndiyo aliyetupangishia chumba hapa tunapoishi. Maisha yetu ni mazuri naye amebahatika. Mimi baada ya kusikia vile nilinyanyuka pale nilipokuwa nimekaa. Nilihisi kuchanganyikiwa. Nilijiona kama nimemwagiwa maji ya moto yaliyokuwa yananiunguza. BOT? BOT? Nilijiuliza mara mbili mbili. Yaani Baraka anafanya kazi benki kuu. Ah? Nilimuuliza tena Nono kwa mshangao mkubwa sana. Ndiyo, huamini? Siamini Nono. Au ngoja nitamfuata. I mean nitawatafuta baadaye. Au kesho. Niliagana na rafiki zangu nikiwa nimevurugwa sana. Nilifikiri kwamba Baraka atamaliza chuo na baada ya hapo kama ilivyo kawaida ajira ni ngumu, angeteseka kimaisha. Angeonja moto wa jiwe, lakini haikuwa hivyo. Alishapata shavu na yupo anafanya kazi kwenye ofisi anayofanya mume wangu. Mume wangu anafanya kazi BOT. Baraka anafanya kazi BOT. Hii imekaaje? Kitu kingine kilichonisumbua akili yangu ni kuhusu vyeo. Je, Baraka amemzidi mume wangu cheo au imekaaje? Nilijiuliza maswali mengi sana yaliyokosa majibu. Niliingia chumbani kwangu nikamkuta mume wangu ameshalala. Alikuwa amelala fofofo. Nilihisi amechoka sana. Nilikuwa na shauku ya kutaka kujua ni kweli Baraka anafanya kazi BOT au vipi. Nilienda nikakaa karibu na mume wangu alipokuwa amelala. Nilijisogeza karibu kabisa ili ahisi kama kuna mtu yupo karibu yake. Najisikia kukuamsha kipenzi changu. Nahisi moyo wangu unawaka moto kwa ajili ya yule mjinga. Yule mjinga alitaka kuniharibia maisha yangu. Unafanya naye kazi kwenye ofisi moja? Nilijiuliza maswali moyoni mwangu bila kupata majibu. Sikuwa na namna ya kufanya, niliishia tu kuhangaika pale kitandani. Nilimtizama mume wangu aliyekuwa amelala hana hili wala lile. Lakini ghafla tu akaamka na kunitizama. Una nini? Mbona kama hauko sawa mke wangu? Nilishindwa kumjibu chochote. Nilishindwa kumwambia chochote kwa sababu jambo ambalo nilitakiwa kumuuliza lilikuwa halifai mbele yake. Ningewezaje? Ningewezaje kumuuliza mambo ya ex wangu wakati nipo kwenye ndoa mimi na yeye? Angenielewa vipi? Nilijikuta nakataa tu kwamba hakuna kitu chochote kilichotokea, kila kitu kipo sawa. Sikuamini kama Alvis mume wangu angeamka pale kwa ghafla. Alikaa pamoja na mimi, aliniuliza, akanihoji kama kuna shida yoyote, lakini nilikataa. Upendo wake kwangu ulinifanya nijihisi kwamba kila kilichotokea hakikuwa tena na nafasi kwangu. Upendo wake ulikuwa mkubwa sana. Ulifanya moyo wangu ujae, moyo wangu uridhike na nione kile nilichotaka kumweleza basi kitakuwa sio kizuri. Ningemkosea.
Ni ujinga tu uliokuwa umeingia kwenye akili yangu. Niliona kwamba kuna muda kama namuweza mume wangu, inaweza nikamwambia chochote, lakini kila nilipokuwa nikijaribu nilikuwa nashindwa. Nilijilaza tukalala. Lakini ukweli ni kwamba sikuwa sawa. Sikuwa sawa hata kidogo. Nilikuwa na shauku nimuulize mume wangu maswali kadhaa, lakini nawezaje? Ningemuulizaje? Mawazo yalinifanya nikaanza kutililikwa na machozi. Usilie mke wangu, labda tu niambie ni nini kinachokusibu. Mimi ni mume wako, na ndio maana furaha yako siku zote ni furaha yangu, huzuni yako ni huzuni yangu. Niambie, una nini? Umekutwa na nini leo? Ile sauti ya upole ilinifanya niache kulia na kumtizama Alvis mume wangu. Hakuna kitu mume wangu, nilikumisi tu. Nilishindwa kusema ule ukweli uliokuwa kifuani mwangu. Nilishindwa. Siku ikapita, siku nyingine ikafika. Sikumweleza chochote mume wangu. Alimaliza kujiandaa na kuelekea kazini. Lakini kabla hajaondoka aliniambia nimweleze kitu chochote kitakachokuwa kinanisibu. Kama kuna tatizo nisisite kumwambia. Nilibaki ile siku nawaza kuhusu Baraka. Siku nzima nilikuwa nawaza kuhusu yeye. Nilihisi ile ingekuwa ndo jehanamu yangu. Niliwaza jina lake nikabaki naumia tu. Nilijikuta natamani kulipiza kisasi kwa Baraka. Lakini kumbuka kisasi cha mwanzo nilicholipa dhidi ya yule dada kilinigharimu sana. Kilinifanya nikashindwa kumaliza masomo yangu. Lakini kwa wakati ule sikujali. Na wala sikutaka kujua ni nini kitaenda kutokea baada ya mimi kulipa kisasi. Kama Baraka angekuwa na maisha magumu, basi ingekuwa ni kisasi tosha kwangu. Lakini kilichoniuma zaidi ni yeye kuwa na maisha mazuri. Kwa nini? Yeye amekatisha ndoto zangu, alafu bado ana maisha mazuri. Kwa nini? Nilishindwa kabisa kuwa na moyo wa msamaha kwake. Nilijizuia, lakini nilishindwa kabisa. Na nilijiapiza ndani ya moyo wangu, mume wangu atakaporudi kazini basi nitamwambia, nitamuuliza kile kilichokuwa kinanisibu. Aliporudi kazini hana lile wala lile, akitaka kwenda kuoga, nilimzuia. Mume wangu, nataka kuzungumza na wewe kwanza. Alishangaa sana tu. Leo kuna nini? Mbona hutaki niende nikaoge? Basi nakusikiliza mke wangu. Nakusikiliza mrembo wangu. Niambie chochote Emelda wangu. Kama kawaida yake, Alvis alikuwa na maneno mazuri sana. Alikuwa na maneno yale ambayo yananifanya nishindwe kuzungumza kile nilichotaka kukifanya. Lakini safari hii nilishajiapiza. Kutoka ndani ya uvungu wa moyo wangu nitamuuliza. Nina swali moja tu kwako mume wangu. Nataka kukuuliza. Niulize Emelda. Nipo tayari kukusikiliza. Eti unafanya kazi sehemu moja na Baraka? Mume wangu alishtuka kidogo. Alishtuka baada ya kujua mimi nalifahamu lile jambo. Wewe nani amekwambia kuhusu hilo swala? Aliniuliza kana kwamba hataki nijue chochote. Mdogo wake Nono ndo ameniambia. Avis, please, naomba usinifiche kitu chochote. Lakini Emelda, haya mambo yameshapita tayari. Yana miezi mingi sana toka yametokea. Lakini kwa nini bado unafuatilia? Ndiyo, bado nina shida naye. Na sitanii mume wangu. Niambie tafadhali, nataka kujua. Nilijifanya nalia kwa hasira ili aweze kunihurumia. Machozi ya uongo lakini yalikuwa na uchungu ndani yake. Yalianza kunitiririka. Nilijifanya sihitaji chochote zaidi ya jibu lake. Ndiyo, nafanya naye kazi pale ofisini. Nilishtuka sana baada ya kuona yale mambo ni ya kweli. Ulikuwa ni ukweli mtupu alionieleza mume wangu kipenzi. Nilijikuta namuuliza maswali mengi sana ambayo pia yalikuwa ni magumu. Hadi nilimuonea huruma. Ofisi moja? Ndiyo. Kitengo kimoja? Ndiyo. Baraka yuko juu au yuko chini yako? Yupo chini yangu. Lakini Emelda mke wangu, kwa nini unaniuliza maswali yote haya? Sijakuelewa bado. Nilitaka kufahamu tu hilo. Sina shida nyingine. Nikatoka pale chumbani na kumwacha mume wangu akiwa ameduaa sijui ni nini cha kufanya.
Dakika chache baadaye nilirudi chumbani na nikamweleza kwamba marafiki zangu Nono na Diana wangekuja kunitembelea pale nyumbani. Mume wangu alinisikiliza na baada ya hapo akaenda kuoga ili aweze kupumzika. Alipenda sana kupumzika nyakati za jioni, isitoshe hali ya hewa ya siku ile haikuwa nzuri sana. Niliandaa kila kitu na rafiki zangu walifika wakiwa pamoja na mdogo wao wa chuoni. Alikuwa yupo first year. Oh wow, karibu sana Nono. Umenenepa ndugu yangu, maisha ni mazuri. Ilikuwa ni swali la kwanza la Nono, aliniuliza mimi. Nikaachana naye maana nilikuwa nimeshamzoea matani yake. Nilimkumbatia Diana, niliwakaribisha kwa shangwe sana marafiki zangu nyumbani kwangu. Ile siku tulipiga story nyingi sana. Walinihadithia mambo ya chuoni, ugumu wa masomo, ubize uliopelekea wao kukosa muda wa kuwa free kabisa. Niliwatia moyo na walifurahi sana ile siku. Tulikula, tulikunywa, tulienjoy, tulipiga stori za hapa na pale. Nilifurahi sana ile siku. Lakini licha ya hayo yote, nilikumbuka kumuhasa yule mdogo wao wa first year. Nilimweleza kuhusu mapenzi chuoni, maana hata mimi anti yangu kipindi naenda kulipoti aliniambia. Nilimwambia kwa sababu nina ushuhuda, kwa sababu mimi ni mojawapo ya wahanga ambao wameharibiwa masomo kwa sababu ya mapenzi. Marafiki zangu walicheka sana. Walicheka, licha ya hivyo waliniambia mbona wao wana mahusiano chuoni na bado wamemaliza chuo. Mimi tu sikuwa na chaguo sahihi. Sikwenda kwenye ile njia ambayo ingetakiwa kunifikisha mwisho. Na kila nilipokuwa nakumbuka moyo wangu uliniuma sana. Baraka alikuwa ni mtu sahihi kwangu kwa kile kipindi. Aliniumiza sana. Alikuwa mwiba mchungu ambao siwezi kusahau kwenye maisha yangu. Lakini niseme wazi tu kwamba hawezi kuvimudu hivi vita alivyovianzisha. Lazima nije kulipa kisasi. Nilijikuta naongea kwa sauti. Utamweza wapi mwenzako? Yupo kwenye vitengo vikubwa serikalini huko. Sijali. Lakini kama mimi nilivyoshindwa kuendelea na masomo yangu, basi hata yeye atashindwa kuendelea na kazi. Diana na Nono hawakuamini maneno yangu niliyokuwa nayazungumza mbele yao. Walicheka wakizani kwamba ni utani. Wewe endelea na maisha yako tu shoga yangu. Bahati nzuri sisi rafiki zako tumeshamaliza. Tunasubiri tu kazi kidogo iishe ikamilike, tuachane na masomo. Sikutaka kusikia maneno ya Diana wala Nono. Nilichokuwa najua kwa wakati huo ni mimi kulipiza kisasi kwa Baraka. Iwe jua, iwe mvua, dhamira yangu ya ndani kabisa ni kuharibu maisha ya Baraka. Muda ukazidi kwenda, niliagana na rafiki zangu walirudi chuo. Baada ya yote hayo nilirudi chumbani kwangu na kumkuta mume wangu akiwa bado amelala. Sikutaka kumshtua kama ilivyo kawaida yetu. Nilijikuta nimekaa chini, nimeegamia kitanda nikifumua nywele zangu. Nikiwa naendelea kufumua nywele zangu na mziki wa taratibu, mume wangu aliamka. Umeamka? Ndio. Subiri nije nikusaidie kufumua nywele. Mume wangu kwa upendo mkubwa aliokuwa nao alifika pale nilipo na kuanza kunisaidia kufumua nywele zangu. Nilijisikia faraja sana kuona mume wangu anajali kwenye kile ninakifanya. Lakini yote hayo aliyoyafanya kwa upendo mkubwa hayakufanya nisahau kisasi changu juu ya Baraka. Kicheko na furaha tuliyokuwa nayo chumbani, kila kitu kilichoendelea, alinichekesha sana, nilifurahi sana, lakini haikunifanya nisahau kuhusu Baraka. Muda ulizidi kwenda, tulizidi kupiga stori za hapa na pale, tulijikuta tunaingia kwenye mazungumzo ya serious kuhusu Baraka. Na maongezi yetu yote yalitekwa na swala la Baraka. Kwa hiyo yule kaka ndo unamuongoza hapo kazini, si ndio? Ndio, mimi ni bosi wake. Na bila mimi hawezi kuendelea na kazi, labda ahamishwe sehemu nyingine. Lakini mume wangu, utafanyaje kazi na mtu mwenye roho mbaya? Mtu aliyewahi kuniumiza vibaya mno. Unawezaje kufanya naye kazi? Roho mbaya? Roho mbaya gani sasa? Baraka ni mkatili sana mume wangu. Yeye ndiye sababu ya mimi kuwa mwanamke wa ndani mpaka leo. Namchukia, sitaki hata kumuona kwenye maisha yangu. Lakini Emelda, kwa nini ukae na vitu moyoni kwa muda mrefu hivyo? Unajua kisasi sio kizuri. Najua, lakini kwa Baraka sitakuja kumsamehe.
Mpaka nihakikishe amepata mateso niliyopitia mimi kwenye maisha yangu. Nahitaji ushirikiano wako mume wangu. Mume wangu alishtuka sana baada ya mimi kuhitaji ushirikiano wake. Emelda, ushirikiano na mimi kwenye kisasi? Huoni kama unataka kuniweka hatarini? Eh? Hatari gani mume wangu? Wewe ni mkubwa wake kazini na maamuzi unayo tena ya kumzidi. Naomba uwe na mimi kwenye hili swala mke wako. Mimi na wewe ni mwili mmoja. Uchungu wangu, uchungu wako. Furaha yangu, furaha yako Alvis. Usisahau hilo. Itakuwaje kama Baraka na yeye atahitaji kulipiza kisasi? Atalipa kwa nani? Kwako au kwangu? Mimi ninachohitaji mume wangu ni ushirikiano kutoka kwako. Nilishangaa sana kuona Alvis hataki kushirikiana na mimi. Alikuwa ananikwepa kana kwamba hataki kulipiza kisasi pamoja na mimi. Kwa hiyo unataka mimi nifanye nini kwa Baraka? Kuna kipi cha kufanya? Nataka apoteze kazi yake. Nahitaji Baraka awe na maisha magumu kupita niliyowahi kuyapitia. Emelda, siwezi kufanya kitu kama hicho. Basi nitafanya mwenyewe. Baada ya kusema hivyo nilinyanyuka kwa hasira pale nilipokuwa nimekaa. Nilinyanyuka nikaondoka. Kwa hiyo unaenda wapi? Unadhani unaweza kufanya kitu chochote au kumfukuzisha kazi Baraka bila ridhaa yangu mimi? Ha? Ilikuwa ni kauli ya mume wangu iliyonishtua na kunifanya nisimame niweze kumsikiliza. Nilirudi na kumuuliza swali. Upo radhi kunisaidia? Lakini hakuwa na jibu lolote. Mume wangu kipenzi alibaki kimya. Sikutaka kumsikiliza tena. Nilitoka chumbani na kwenda kuendelea mambo yangu mengine. Usiku ule ulipita bila mazungumzo yoyote. Haikuwa kawaida kwetu mimi na mume wangu tusipige stori nyakati za usiku. Tulikuwa tuna kawaida ya kufurahi, kuongea, kupiga stori za hapa na pale. Lakini kwa ile siku haikuwa kama ilivyozoeleka. Alvis alishangaa sana. Alishangaa baada ya kujua kwamba mimi nimedhamiria kulipa kisasi kwa Baraka. Lakini yeye hakuwa tayari kufanya kazi na mimi. Hakuwa tayari kushirikiana na mimi kumuondoa Baraka kwenye kazi yake. Siku iliyofuata asubuhi na mapema, baada ya kuagana na mume wangu, alikwenda kazini. Na mimi nilitoka kuelekea kazini kwa mume wangu. Bahati nzuri napafahamu, kwa hiyo haikunipa shida hata kidogo. Nilifika kwenye ile benki nikakaa nje kidogo ili kutizama mazingira yalivyo. Ulinzi ulikuwa ni mkali sana, lakini wala hata sikujali. Nilisema liwalo na liwe, leo lazima nimuone Baraka. Wala haikuchukua muda. Nilimuona Baraka akiwa kavalia suti nzuri kabisa iliyompendeza. Nilimtizama, moyo wangu uliniuma. Ile siku niliumia moyo. Nilijikuta natamani hata kutokwa na machozi. Sikutaka kabisa Baraka awe kwenye yale maisha. Nidhani baada ya mimi kuniumiza angekuwa na maisha ya mtaani kama watu wengine. Mafanikio yake yaliniumiza moyo wangu. Swali nililojiuliza ni kwa nini anifanyie hivi na bado abaki kwenye mafanikio? Kwa nini asingekuwa na maisha magumu? Awe kama mimi niliyopoteza masomo yangu na kuhangaika kwa muda mrefu. Kwa nini amefanikiwa? Nilijiuliza maswali yasiyokuwa na majibu. Baada ya Baraka kusalimia wale walinzi, alionyesha kitambulisho na kuingia ndani. Niligundua utaratibu wa pale haukuwa mrahisi sana. Kulikuwa kuna process nyingi za kuzingatia. Hivyo niliondoka na kurudi nyumbani nikiwa sina majibu yoyote. Lakini nikiwa njiani, rafiki yangu Diana alinipigia simu. Hello Emelda. Ilibidi nijichangamshe na kupokea salamu yake kwa uchangamfu. Poa, mzima shogangu? Mzima. Emelda, kuna jambo nataka nikuulize. Niambie tu na kusikiliza kipenzi. Labda nikuulize tu Emelda, kile ulichokuwa unakizungumza jana ulikuwa unamaanisha au ulikuwa unatania? Ndiyo, nimedhamiria. Nilikuwa namaanisha. Sijadanganya kitu chochote Diana. Lakini Emelda, kumbuka ukifanya hivyo utakuwa umetuumiza na sisi huku tulioko chuoni. Vile vile kumbuka mimi yule ni ndugu yangu Baraka, na ndiye mtu ninayemtegemea zaidi. Itakuwaje kama ukifanya hivyo? Huoni kama utanisababishia matatizo rafiki yako? Huoni kama utanipa wakati mgumu? Sikujali kuhusu Diana wala Nono. Nilijibu kulingana na machungu yaliyokuwa ndani ya moyo wangu.
Hata sikufahamu kwamba Diana angeweza kumwambia ndugu yake, angeweza kumpasha habari kwamba mimi nina vita na yeye. Sikulijua hilo. Baada ya kufika nyumbani, nililala ili niweze kupumzika kidogo. Lakini kabla sijapitiwa na usingizi, nilipata ujumbe mfupi. Namba ilikuwa ngeni. Sikujua ni nani aliyenitafuta kwa wakati ule. Emelda, mambo vipi? Unaendeleaje na ndoa yako? Nimepata taarifa yako. Labda nikwambie tu, hauwezi kutimiza hilo unalohitaji kulifanya kwangu. La sivyo, basi kuwa makini na ndoa yako. Ulikuwa ni ujumbe mfupi wenye maneno ya kunitishia. Nilifahamu moja kwa moja atakuwa ni Baraka. Ina maana Diana amemwambia Baraka. Kwa hiyo na wao wameamua kunitenga. Hii vita inaweza kuharibu ndoa yangu. Kivipi? Mume wangu ananipenda kupita kiasi. Hawezi kuniacha. Nilijiamini sana. Emelda, mimi nilijiamini kupita kiasi. Ila licha ya kujiamini sana, nilikuwa mjinga. Nimetoa siri zangu kwa maadui zangu. Diana na Nono sio marafiki zangu wa damu tena, maana wao walishanogewa na pesa. Nilisema hivyo bila kujua wale ni ndugu wa Baraka. Yaani vyovyote vile ambavyo ingekuwa ni lazima tu angemwambia. Damu ni nzito kuliko maji. Jioni ilipofika mume wangu alirudi nyumbani. Alinikuta nimejilaza tu. Sikuwa na furaha kama siku zote ilivyokuwa. Alishindwa kabisa kunielewa. Ilikuwa sio kawaida yangu. Alinishika na kuniuliza na shida gani, lakini sikumpa jibu lolote. Emelda, unataka nifanye jambo ambalo linaweza kugharimu kazi yangu? Huoni kama kwangu itakuwa ni ngumu? Lakini Alvis, mimi na wewe ni mke na mume. Pale kanisani tulifunga ndoa tukaapishwa kuwa mwili mmoja. Siku zote sisi ni mwili mmoja. Kiungo kimoja kikiumia ndani ya mwili, mwili mzima huteseka. Huyahisi yale maumivu na kuyatibu ili kila kitu kiwe sawa. Lakini hili silioni kwako. Ina maana hunipendi? Niliongea nikijifanya nalia. Alvis alishindwa kabisa kuniambia neno lolote. Alijikuta anakubali kuingia kwenye vita ambayo hakutarajia kwa sababu yangu. Akaamua kuyabeba maumivu yangu kwa ule muda. Upendo aliyokuwa nao kwangu ndo ulimgharimu. Alifanya hivyo kwa ajili yangu. Alifahamu wazi kile anachokwenda kukifanya sio kitu kizuri, lakini alifanya kwa ajili ya furaha yangu. Wala hata sikujali. Nilichohitaji mimi ni mtesi wangu aweze kuteseka. Nilichohitaji ni kumnasa Baraka kwenye mikono yangu. Niliahidi atateseka, ni lazima ateseke. Sikujua mume wangu atatumia njia gani, atafanya nini ili aweze kumfukuzisha kazi Baraka, lakini kitu ninachojua mume wangu amekubali kufanya kazi na mimi. Basi ile siku tulilala kwa amani zote. Tabasamu langu lilirejea, kila kitu kilikuwa sawa na amani ikatawala ndani ya kile chumba. Siku iliyofuata, siku ambayo Alvis alipanga kutimiza jambo langu ilifika. Nilimuaga kwa furaha zote, lakini nilichohitaji ni kuonana na Baraka kwanza kabla jambo letu halijafanikiwa. Nilitaka kuona ni nini kinachokwenda kumtokea adui yangu kwa ukubwa zaidi. Tena nilitaka nimuone uso kwa uso. Nilitaka nimuone. Nilifika mpaka pale kazini kwao alipokuwa akifanyia kazi. Sikutaka nimuue adui yangu akiwa mbali. Nitammaliza nikiwa namuona. Ile siku kulikuwa kuna foleni kubwa sana ya watu. Sikujua kama ndio ilikuwa siku ya mwisho wa mwezi, watu wanaenda kuchukua mishahara yao. Nilifika pale na niliwapisha watu wengi wakapita wakitangulia mbele yangu. Nilikuwa najifanya kama mimi sina shida sana. Kuna mtu namsubiri, kumbe nipo tu. Namsubiria adui yangu nimnase. Namsubiria niweze kumuona. Muda mfupi baadaye nilimwona Baraka akiwa amefika pale kazini kwake. Nikataka kumfuata, lakini kabla sijafika kuna msichana mwingine wa tofauti alikuwa amevalia vizuri, alimkimbilia na kumkumbatia Baraka. Oh, we dada, mbona umejichanganya kwenye anga zangu? Na kuonea huruma sana. Sidhani kama utadumu kwenye hayo mahusiano na Baraka. Baada ya wao kumalizana, nilitaka nisogee pale alipokuwepo Baraka.
Lakini nilishangaa walinzi walinizuia. Nilikuwa naelekea upande ambao sikupaswa kwenda. Lakini Baraka alikuwa ameshaniona tayari. Hakutaka kuzungumza na mimi kwa sababu alijua wazi nina hasira juu yake. Baraka aliondoka, nikaishia kumwangalia tu. Watu waliokuwa wakinitizama mimi waliniangalia kana kwamba ni mtu ambaye nilikuwa nimechanganyikiwa. Nimekosa, nimesahau sijui pa kuelekea, nilikuwa sieleweki. We dada, mbona unajitafutia matatizo? Nilitoka pale na kuondoka tayari nimeshajua yule binti aliyemkumbatia Baraka yuko maeneo gani. Alikuwa ni binti wa saruni tu, na wala hakuwa yule binti ambaye nilimpiga kipindi kile chuoni. Nikajua wazi yule binti alishaachana naye tayari. Alikuwa akitupanga mafungu mafungu, lakini anatuacha. Huyu mwanaume ana roho mbaya sana. Lakini kilichonipa moyo ni mume wangu. Mume wangu amekubali kufanya kazi na mimi, na mume wangu amemzidi cheo Baraka. Hivyo kwangu ilikuwa ni kama kazi ndogo tu. Nilitamani niende chuoni muda ule niweze kwenda kumuona yule dada, lakini nilishindwa. Itabidi niende kesho. Kesho mapema asubuhi nitaenda nikapiga naye story nijue mambo mawili matatu kumuhusu yeye. Nilirudi nyumbani na ilipofika jioni mume wangu alirudi. Nilipomuuliza kuhusu ile swala tuliyoongea kuhusu Baraka, akasema bado hajalitimiza, lakini ameshaanza process ndogo ndogo ambazo hata Baraka yeye mwenyewe hafahamu. Nilijikuta nafurahi sana. Nilitamani amalize hata kesho. Nilitamani kumuona Baraka anateseka, lakini aliniambia ni process ndefu kidogo, itachukua wiki au wiki mbili kumalizika. Nikaona nisiharakie mambo, nimwache mume wangu afanye kazi yake vizuri sana. Niliamua kutulia, lakini nilikuwa natamani jambo liwahi sana. Nilimjulisha mume wangu kwamba kesho nina safari ya kuelekea chuoni na kwenda kumwomba msamaha yule binti niliyempiga kipindi kile chuoni. Nimeshakuwa mke wa mtu, nahitaji amani pale ninapokosea. Mume wangu alikubali bila kujua ya kwamba mimi nina nia nyingine tofauti na ile niliyokuwa nimemwambia. Kweli kesho ilifika, nilitoka na kwenda chuoni. Nilichokifanya ni kuzungumza na Diana kwanza ili kumtaarifu kwamba naelekea huko. Lakini nilimwambia kwamba sitaweza kufika kwao. Licha ya yeye kutaka kunielekeza walipokuwa wamepanga, lakini mimi nilikataa, nikasema nina mambo mengine ninayokwenda kuyashughulikia kule chuoni. Nilifika pale chuoni na kumuuliza yule binti niliyehitaji kuonana naye. Niliambiwa mahali alipokuwa na mimi nilikuwa mzoefu pale chuoni, moja kwa moja nilikwenda kumfuata. Aliponiona akanifahamu, alishtuka sana. Lakini nilimtuliza na kumwambia kwamba nimeenda kwa wema wala si kwa ubaya. Ndugu msikilizaji, nikwambie sehemu ya tatu inaishia hapa ya simulizi hii inayoitwa Emelda. Mambo bado ni mengi. Mume wa Emelda atafanikisha kile kisasi au anamtia tu moyo Emelda? Je, Emelda anataka kwenda kuzungumza nini na yule binti? Kumbuka alishawahi kumpiga kule chuoni, alimdunda kweli kweli. Anataka kwenda kumwambia nini? Kuna mpango gani anataka kwenda kuusuka ambao hata mume wake haujui? Mimi na wewe hatujui. Usikose sehemu inayofuata. Mwisho wa simulizi ni mwanzo wa kipande kingine kipya. Bye bye.